Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na CEO wa Wadunge Family Worldwide anaitwa P-Boy Striker. Kwa siku ya leo tutapiga naye story. Of course kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yamesambaa kitaani. Kwanza ni kuhusiana na albamu yake ambayo inasanukiwa kuwa itakuwa out siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi March 2023. So yote kuhusiana na album kwa siku ya leo utakwenda kuyafahamu moja kwa moja kutoka hapa kwetu Alexander TV Online. Tuko na Pichen behind the camera, tuko na Perfect Boy. Mambo vipi?
Amani bro.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mishe imekaa.
Mishe imekaa.
Ise, leo umechanua tu. Umeshachana nywele alafu maisha yanaendelea.
Yale. Kawaida.
Okay.
Kawaida.
Muonekano uko fiti huo.
Kawaida sana mwanangu.
Okay.
Ya.
Ya poa, kwanza tulitaka tuzungumzie kwanza kiundani kuhusiana na albamu yako ambayo inasanukiwa kuwa itakuwa out tarehe 7 Jumanne.
Ndio. Ndio.
Album kwanza inaenda kwa jina gani?
Albamu inaitwa Call Me Baba.
Call Me Baba.
Yeah. Ndio jina la albamu.
Ise.
Albamu yenyewe imepeleka mzigo wa ngoma 10. Yeah.
Na mizigo 10 mle ndani.
Mizigo 10, kolabo zimo kama 4, ya zingine 6 na nazikalisha mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, so kuna collab ni ulisema ni ngapi?
Kolabo ni 4.
Okay. Na wasanii gani? Labda unaweza kuwataja mashabiki wajue, sababu tunafanya kama vile review, yeah.
Wasanii wapo, kuna Shobi, kuna Uba, kuna Tina Brenda na nimefanya na timu pia.
Yeah. Oh yeah. Ha, umefanya na Huba.
Yeah.
Hiyo hapo lazima iwe kama surprise kwa mashabiki, kwa sababu walifikiri labda kipindi ambacho Huba ameondoka, labda vile kutabaki kama vile kibifu, uweze ukampush tena, mambo kama hayo.
Kweli. Haiwezekani kwa sababu nikiweka kibaridi na yule pale ni mwanangu inakuwa sio poa. Ndio maana niliongea kipindi cha nyuma nikasema aliniachia tatizo fulani kwa sababu kuna plani nyingi ambazo tulikuwa tumeziandaa.
Na Huba.
Na ngoma hizi ambazo zimeingia kwenye album ni ngoma ambazo tulizifanya kitambo sana. Lakini nilipenda nikaona siwezi nikaiacha.
Okay.
Nikaingiza kwenye album ya.
Oh yeah.
Ndio kama hivyo.
Kwa nini jina Call Me Baba?
Nimependa iwe kama hivyo.
Kwa nini? Kwa nini hiyo?
Nitaka kufahamisha tu kazi ni za kibabe.
Oh yeah. Za kibabe.
Ni baba kabisa nakalisha na kazi zimekaa fresh. Nikajisikia niite album kwa jina hilo Call Me Baba.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna pia kazi na Tina Brenda mle ndani.
Ndio.
Umesema mizigo ni kama vile 10 hivi. Labda kwa upande wa cover ishakuwa out au vipi?
Cover na drop leo night kidogo tu saa moja saa moja.
Okay. Tukajua labda majina ya ngoma mle ndani yamekaa vipi? Yeah.
Lakini singekuwa fresh ni wagei cover tu baadaye ndo wacheki.
Okay, kwa sababu nafikiri kazi hapa itaendana na cover baadaye. Kwa hiyo itakuwa ni fresh, labda mashabiki waelewe na tujue kama ndani ya mzigo mnazungumziwa vitu kama gani, vitu kama na hivyo baba.
Ndio. Aha. Na wajue zimekaa vipi. Yaani hapa kuna ngoma yenyewe inaitwa Call Me Baba.
Call Me Baba.
Nimefanya na Team Striker, kuna Mamilo, kuna Tamu, kuna ngoma inaitwa Nibi Ale.
First.
Ya nimefanya na Emoda, kuna Slow Down, kuna Gusa ambayo nimefanya na Uba, kuna Jeteme, kuna Katika ambayo nimefanya na Shobiopa, kuna Game Love na kuna Sawa ambayo nimefanya na Tina Brenda.
Nibiale. Yellow Bell. Okay. Oh yeah. Okay. Poa poa.
Yeah.
E bana, hizo hapo ni kazi kubwa ambazo zinapatikana katika albamu ya Perfect Boy ambayo itakuwa out, itadropiwa live kupitia channel yake ya YouTube siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa hapa Machi 2023. Wanasemaga ni mwezi mwanana huu hapa kwa sababu ni mwezi wa matukio, au sio?
Ndio.
Na wanakuambia kuwa album inaitwa Call Me Baba. Kwa sasa kamuita baba hivi, mambo kama hayo. So nitataka kwanza kuona hicho kikava hicho. Nisaidie kwanza. Tunataka tuanze kwanza kuzungumzia kazi ya kwanza.
Ndio.
Call Me Baba unafanya na Team Striker.
Ndio.
Hii kazi hapa ni imebeba ujumbe gani?
Hiyo kazi ni niseme tulijinadi tu kwa kazi tunaifanya.
Oh yeah.
Lakini hatujatusi mtu na hatujataja jina la mtu, lakini tulijinadi sisi kwa kazi tunazozifanya, kwa maana ni mawe.
Oh yeah.
Yeah.
Kama Wadunge Family.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ni kama vile mnajisifu hivi.
Ndio. Bwana, kila mtu amejibeba yeye kama yeye.
Oh yeah. I say Mami Lo.
Mamilo ni message nimeimbia tu mtu.
Oh yeah.
Yaani ni kama SMS ya wapenda nao wawili, lakini wakiwa kwa umbali kidogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwao inakuwa ni mahusiano ya umbali.
Aha.
Ah, kuna mtu mamtoni huko au vipi?
Yeah. Amna.
Ah, kwa sababu tulivyoona kuna siku hizi, kuna siku chache za hapa nyuma ulitokea na viposti fulani ambavyo ulikuwa naachia wewe na mke wako, mambo kama hayo.
Amna. Yeah. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
So tulifikiri labda hii Mamilo haraka haraka, mimi nifikiri labda umemwimbia baby, I mean wife wako.
Amna, kuna ngoma zimemuhusu humo, lakini hiyo haijamuhusu Mamilo bado.
Hii bado. Ah, hii hapa imemlenga mtu wa nje.
Hiyo nimeandika tu, inaweza kalenga hata Alexander, ikamlenga Msakatonge.
Mambo kama hayo. Poa poa, tamu inazungumzia nini?
Yeah. Tamu nimemsifia mwanamke.
Mhm. Yeah.
Nimemsifia mwanamke, nimempa sifa zake.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni utamu tu kwenye roho, najisikia raha.
Okay. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo ni Biale featuring Emoda.
Kazi kubwa leo. Ndio.
Mm.
Na pia nimemsifia mwanamke, lakini sasa ni kama tena namtambulisha kwa father, ndo akasimama kama baba mmoja kwenye ngoma.
Mm. Aha. Mhm. Kwa hiyo umeleta bimdada unamtambulisha kwa father. Mm.
Sasa father alikaa kama Emoda humo ndani, watamsikia vizuri.
Mhm. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Kuna hii hapa slow down.
Slow down.
Eh.
Yeah, na nimemsifia mwanamke pia.
Mhm.
Aha. Nimemsifia mwanamke lakini ni ngoma zimekaa kiuni kidogo.
Yeah. Kiuni kidogo. Ah, I say, je t'aime.
Yeah, yeah. Je t'aime pia nimependa.
Umependa.
Ndo nikaandika sasa kwa lugha kama hiyo.
Oh yeah.
Mm.
Kifaransa hiyo.
Ndio.
Ah, katika na Shobiopa hiyo.
Hiyo hapo.
Mm.
Niseme hiyo ngoma na tunamsifia ni mwanamke tu, lakini sasa yeye kwa mauno anayoyagawa.
Ah. Mm.
Yeah.
Alafu pia kuna Give Me Love.
Game Love ndiye.
Mm. Ah.
Unajua love story nyingi kwenye hiyo album.
Ah, I say.
Game Love hivyo namwambia mwanamke hivyo hivyo.
Mhm.
Mimi nahisi watapata kuzielewa fresh wakishaziplay kwenye bufa zile.
Mm. Mm. Aha.
Wamevalia kwenye earphone baba, ndo utamu.
Kwa unasikia vionjo vyote fresh. So kwenye simu. Oh yeah. Alafu pia kuna hii hapa ya mwisho. Kuna hii hapa ya mwisho inaenda na Tina Brenda.
Sawa.
Inaitwa Sawa.
Yeah. Hiyo hapo mimi nitaka kumuonyesha Tina Brenda.
Mm.
Nitaka niseme basi sio Tina Brenda, lakini nitaka kuonyesha mwanamke wangu hali halisi, hali halisi.
Ah, Tina Brenda. Yeah. Mm.
Kwa hiyo alitaka kuniambia sawa, atakubaliana nayo yote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Tina naye amesimama huko, atamsikia vizuri.
Oh yeah. Sasa hapa tutataka kuelewa album ni kama vile asilimia kubwa imepeleka ujumbe ambao unahusiana na mapenzi of course.
Ndio. Ndio.
Ah, kwa nini?
Anijisikia kwanza nifanye hivyo.
Oh yeah.
Nimejisikia nifanye hivyo kwa sababu ngoma zilikuwa 26.
Mhm.
Zikapita kwenye mchujo, lakini hata management waliridhia hizo zikae kwenye album.
Mm. Oh yeah.
Lakini kuna ngoma zenye miondoko tofauti, idea tofauti, ndo watakazozisikia mwishoni sasa wa mwaka.
Mm.
Ndo tunaanza kudrop zile zingine.
Lakini hapa tutaenda kwanza na album.
Tunatembea na album wewe.
Oh yeah.
Yeah.
Poa poa. Ebane, kama kawa hizo hapo ni kazi ambazo zinapatikana katika albamu hii hapa mpya Call Me Baba ya P-Boy Striker.
Yeah.
Of course kuna kazi nyingi ambazo ni nzuri na wanakuambia kuwa asilimia kubwa ya kazi zinaenda kimahusiano zaidi, wewe na mtu wako.
Ndio.
Kwa kazi zitakuwa nyingi sana ambazo zitakuwa maalum kwa yule ambaye of course hey, keko wanasemaga nini, cup of tea, hey, yule ambaye unampenda baby wako.
Mm.
Kwa P-Boy, kuna kitu kimoja ambacho of course pia tunataka kukielewa.
Ndio.
Kwa upande wa management, kwa Perfect Boy imekaje?
Imekaa vipi kama kwa upande gani?
Yeah, I mean labda kuna, unajua wewe ni mtu ambaye of course katika ngoma zako kuna watu wengi sana ambao nawazungumzia.
Ndio. Mm.
Wote pale ni mameneja au ni masapota wa mziki wako au vipi?
Pale kuna watu kabisa wahusika kama yani niseme kuna watu wahusika ambao wanachukulia management yangu kabisa.
Yeah. Yeah, serious.
Na kuna wale watu niseme wanaonisupport.
Mhm.
So sio wote ambao nawataja kwenye zile ngoma kwamba ndo wanakuwa ni amna.
Ni mameneja.
Yani kuna watu wananisupport lakini najisikia nimweke pale kwa kumfariji na kumpa ule moyo.
Mhm.
Tunafanya kama hivyo.
Okay.
Lakini wapo akina Jimmy Ferguson, ndo kuna akina Saddam Wesale, Joe Basubi pia ndo hao hao, na kuna Olenake Mchungu, kuna Jakasi, ndo mabosi wangu hao mimi.
Mm. Oh yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Kwa sababu pia kuna watu wengi sana ambao wakati tunawasikiliza utasikia Yaani ni mlolongo fulani hivi wa majina.
Yeah.
Ehe.
Sasa naweza nikataja mlolongo lakini pale na mix watu. Yaani nitaingiza wale mafanzi ambao ni mafanzi sugu.
Aha.
Naweza nikaweka hata Alexander mambo kama, lakini sio wote kama ni mabosi.
Alafu anakuwa na support. Aha. Oh yeah.
Hapana.
Kwa upande pia wa Team Striker ni kama vile ukimya umetanda baada ya Uba kuondoka. Hiyo issue iko vipi?
Ukimya upo kwa upande wa Team Striker.
Yeah, ni kama vile yeah.
Ila upo kwa sababu hawadondoshi kazi, lakini kazi zipo. Sema ambaye amestopisha kazi za Team Striker ni mimi mpaka kwa muda huu.
Oh yeah.
Yeah. Ndio maana mimi nipo na ile shauku ya kusema album itoke, madogo nao waanze shughuli zao.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulitaka labda upepo kwanza uje kwa father au vipi?
Uegemee kwanza sehemu, yani tupushi kazi sisi wote, baadaye ndo turudi tena nyuma.
Oh yeah.
Tuwasukume na wao.
Okay. Poa. Labda kwa upande wa mialiko imekaa vipi kwa upande wa I mean uzinduzi wa album?
Ya mialiko ipo, lakini ilichapishwa mialiko midogo kwa wale ambao walihitaji mapema.
Yeah.
Na kuna tiketi zile za VIP, kuna VVIP na kulikuwa zile tiketi za normal tu za 5000, fans anaingia kama kawaida.
Yeah.
Ila baada ya kuzinguliwa na Youth Center pale, ikabidi sisi tutoe zile tiketi za normal zibaki VIP na VVIP ili tuandalie mazingira watakavyojiseti sehemu ya nani siku ya Jumanne.
Aha. Oh yeah.
Yeah. Ndio maana tumetoa zile tiketi, kwa maana tutatozesha vipi na wakati tumeweka show iwe hadharani kama gift kwa mafans tu, waje wa survive wale maisha, wacheki vigongo.
Hadharani. Yeah. Oh yeah.
Lakini pia tiketi bado zipo.
Oh yeah.
Tiketi za VIP na VVIP bado zipo, zinaonekana kwa Bamrisho. Na hisi ulichukua tiketi za kwa kunisaidia. Kwa hiyo wakikutafuta basi zinapatikana.
Yeah, ninazo.
Wakifika kwa Bamrisho kuna dogo wa Fomole kama mdogo wangu pia anashare zile tiketi naye.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo siku ilobaki ni ya kesho, niseme.
Ni kesho, yeah, ni kesho.
Ni kesho basi. Labda ije kwa vitu vingine kama tupo kwa watu, hatupo nyumbani, lakini mimi naamini Jumanne show show.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa siku zimebaki chache sana.
Sana.
Okay, poa.
Ndio.
Kwa upande huo wa ticket kuna umesema Nomo ni kama vile mme cancel, mmeachana na Nomo.
Ndio. Aha.
Kwa watu wanakuwa nakaa vipi kwa upande wa mkao? Yule ambaye amejisikia anaweza akaja na kaenjoy au vipi?
Atakayejisikia kuja na kama ana tiketi anaweza akaja akashuhudia show inapita vipi.
Yeah. Okay.
Lakini kuna kifensi pale kitatengenezwa mle ndani ndo kutawekwa wahusika sasa, hao VIP na VVIP.
Yeah.
Aha, yani kuna viti vyao na meza zao pale, na baadaye misosi itawafuata na pombe zao pia.
Kula kunywa.
Kwa ndo kama hivyo.
Ah, see. Kwa unaweza ukawashauri mashabiki kitu gani? Walenge nafasi gani?
Wao kwanza waie ticket first.
Chapu, kitu cha kwanza.
Kwa maana show ni nzuri, nashuhudia hapo live, unaona mtu hapa.
Yeah, relax.
Baba ndo kama hivyo. Sio ukaa wima mnasukumana wale watoto na kwa sio poa.
Okay.
Wachukue tiketi za VVIP, kama una uwezo wa VIP unachukua, tutakukaribisha na kiti chako kitakuwepo pale na meza.
Yeah.
Utatulia uenjoy show.
Oh yeah. Album ni kama vile imebeba mahusiano kinaga ubaga.
Ndio.
Watu wanaruhusiwa kuja na watu wao au vipi?
Baridi sio mbaya.
Yeah, ni fresh eh?
Sio mbaya.
Yeah, labda kuna yule shabiki ambaye of course anataka aje na mtu wake, amesikia tumezungumza ni mahusiano kiujumla.
Yeah. Ni yeye baba.
Kwa pale ni tuseme ni ushauri kiujumla.
Baba pale tunashauri, wale tunaonesha uni kidogo sio sana, lakini na mimi sio muuni.
Oh yeah.
Na tunafundisha pia.
Oh yeah. Okay, pia kwa waalikwa ni watu gani ambao umewaalika tofauti na wasanii?
Tofauti na wasanii.
Kama vile watu special, tofauti na wanasanaa, kwa sababu labda kuna wale wanasanaa ambao wanaweza wakaja wakachukua tiketi labda kwa kusapoti ingawa ni mwanasanaa.
Ndio.
Ya, na kuna wale watu ambao of course labda ni wageni rasmi, watu maalum, vitu kama hivyo. Kuna watu baadhi umeshajaribu kuangalia
Ya, kuna watu ambao nishaongea nao na wako tayari, lakini siwezi nikajisikia sasa hivi kuwataja.
kuwataja hapo,
Labda wafike watu wenyewe washuhudie tukio siku ile.
iwe surprise.
Lakini kuna mialiko ambayo imetembea kwa baadhi ya kundi zile ambazo nitaka zije tushirikiane kabisa, ila sijakataa msanii na sijatenga msanii yeyote, ila atakayejisikia kuja asogee, lakini utaratibu ndo kama huu nilotaja hapa.
Oh yeah. Sasa just imagine msanii, tuchukulie kwanza labda msanii amekuja.
Unaona? Yeah.
Amekuja. Kuna sehemu ya VIP na VVIP.
Na VVIP
Alafu yeye amekuja amejikwea sehemu hivi, anachukulia. Sasa just imagine.
Tunamchukuaje Alexander? Tunamchukuaje? Lakini sema nini?
Hey. Hey.
Wao walifikiri mimi nitatoa sana mialiko.
Okay.
Aha. Lakini utaratibu ule ulikuwepo kwa sababu tulikuwa tunategemea tupate ukumbi au tuchukue kile kibanda cha Katari pale.
Yeah.
Lakini ilikuja vice versa, ndio maana imekuja kwa kama hivyo.
Oh yeah.
Lakini ndio maana nimesema sijatenga wasanii, ila kuna baadhi ya wasanii niseme kundi niliwapea mialiko waje kutufanyia kama ushirikiano.
Okay. Kwa nini baadhi na sio wengine?
Sasa ilibidi tukatishe kuzitembeza kwa sababu gani? Baada ya kufela ya mambo.
Ina maana mlikuwa tayari mmesha share mialiko.
Bana, tukashasha mialiko. Na kuna zile noma ambazo zilikuwa zishalipiwa, wale ndio utacheki tunadili nao vipi.
Oh yeah. Oh yeah. Ah, kwa hao wanaweza wakapewa nafasi pia.
Wale wanaweza katengenezewa nafasi.
Eh. Kwa mtaliangalia.
Yeah.
Eh bana, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, CEO wa Wadunge Family Worldwide. Of course tunazungumzia yote kuhusiana na album ambayo uzinduzi utakuwa hadharani siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi Machi 2023. Of course labda kuna chochote ambacho unaweza ukapenda kushare na mashabiki kwa time kama hii hapa, yote kuhusiana na album.
Mimi naweza kusema kwanza nitapenda unani ujio wenu sana kwenye tamasha la Jumanne.
Okay. Yeah.
Alafu mimi sitafanya kitu cha kitoto, labda kutokee dharura fulani, lakini sidhani kwamba mimi naenda kuonesha wadogo zangu kazi inakaa vipi na tunaweza tukajipanga vipi ili kuzidi kupush kazi mbele.
Ah, kibaba baba. Yeah.
Kwa hiyo fans kama fans, weka macho ushuhudie show inatembea vipi.
Yeah. Okay.
Aliyoko Marekani, fungua YouTube, weka online ucheki Alexander TV ndo atakuwa yupo online na wakina Alobo, ni watu ni wengi.
Yeah. Yeah. Alobo Vibe, King Villa TV, mishe yote itakuwa pale.
Wewe pale show ni show ni show.
Oh yeah.
Show ni show baba.
Sawa. Sasa pia tumeona albamu imepeleka mahusiano hasa kipaumbele.
Ndio.
Utakuja na mke wako au vipi? Watu watarajia vipi?
Wao wategemee kwanza style yoyote ile ambayo nikaja nayo tu inawezekana.
Ah, labda kuna wale watu ambao labda wana
Naweza nikaja na wife na mtoto, naweza nikachomoka mwenyewe, wakaniona mtu mwingine tofauti.
Mtu mwingine tofauti kama nani? Tina Brenda.
Hamna, sio hata tena brand.
Sio hata Tina Brenda.
Naweza kachomoka na Uber.
Oh yeah. Ah, Uba wewe angalia wewe. Uba Richikelo.
Shemeji wa mtu wangu riziki yetu tunaelewana bana.
Yeah.
Sema ndo kama hivyo, mimi niseme tu wategemee wao kunicheki kwa muondoko wote ule.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Poa poa. Ebane, sina la ziada katika kupiga story na Perfect Boy. Tuko na picha ni behind the camera. Mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu, nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.